Twende sasa, wewe ndo unikaribishe kwako jamani bibi. Ushapakalili ukienda eh? Mtazamaji wa DTV, tumefika hapa ndipo anapokaa bibi yetu ambaye ni mlemavu wa macho. Huko ndo ndani kwake ambapo anaishi. Kama unaona mazingira hapa ndo tunaingia kwake.
Karibuni.
Huko ndo anapoishi.
Nakaniwekea kitandani.
Nini tena hiyo?
Tembele.
Tembele?
Ameniwekea tembele.
Itaiwasha. Pole. Bibi. Huyo mjukuu
Huyo mjukuu wa nani huyo? Wa jirani.
wa jirani amekuja kulala huko.
Kama si unajua tena mie bibi.
Jamani, huyu bibi ni kipofu, lakini kama unaona haya mazingira ndo mazingira yake ambayo anakaa bibi huyu. Kama nilikwambia kuna kuonesha mazingira ambayo anaishi. Hayo unaona hiki ni kitanda double decker, na kama unaona haya mazingira. Hiki ndo chumba ambacho anaishi bibi yetu huyu ambaye ni mlemavu wa macho. Ndo mazingira yake anayoishi bibi yetu. Kwa hiyo tuendelee kumsupport bibi huyu kwa chochote kitu kile ambacho tutafanikisha kukipata, kwa sababu tu ya kumwezesha kuishi mazingira kidogo ambayo yatakuwa ni mazuri. Umeona kama hivi mtu akipata tununulie mashuka, tumnunulie, tumbadilishie kidogo mazingira yawe mazuri, hata ndani tumtafutie chakula bali bibi aweze kukaa sehemu nzuri. Tuboreshe ndani kwake kuwe hata kizuri kidogo. Lakini mazingira ya ndani ndo kama haya na kuonesha hapa unayaona. Godoro lake ndo kama hilo, shuka ambazo analalia bibi huyu ndo hizi hapo ambazo umeziona hapa. Hiki kitanda chenyewe ndo hiki, nakiona ni double decker ambao huko juu ni makorokoro tu yamekaa huko juu, vitu vya ambavyo naona umeweka huko juu, ndo kama bibi anaweka vitu vyake, lakini ni mlemavu wa macho, anapika mwenyewe, kila kitu anafanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kumsupport bibi huyu. Kwa ina maana hapa nakuonesha ni mazingira ya ndani, na jiko lake alilosema ni hili hapo, jiko lake la mkaa hivyo. Na hapa ameandaa tembele lake na miogo yake ambayo aweze kupika usiku huu aweze kula. Ngoja nikuoneshe mazingira ya nje, kuonesha mazingira ya nje jinsi yalivyo. Haya ni mazingira ya nje jinsi yalivyo. Naona hii ndio nyumba yake bibi yetu. Haya ndio mazingira ya nje, kuja mpaka huku kote huku ndo mazingira yake ya nje ya yote. Hiki ndo choo chake ambacho anatumia bibi huyu ambaye ni mlemavu wa macho. Akiona hiki ndo choo chake. Hii ndo nyumba ambayo ya jirani imemzunguka hapo. Ukiwa unaona mazingira ya nje yalivyo. Kwa hiyo tuendelee kuwasupport watu wote ambao wanaletwa hapa kupitia DTV. Hili ndio eneo lake ambalo alisema ameachiwa na mama yake mzazi na lote lina hati. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Hali nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Abasi.
Mama Abasi tu. Jina lako mimi nataka jina lako kabisa kamili.
Jina langu kamili Pili.
Pili nani?
Pili Sefu.
Pili Sefu. Ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa Malui.
Malui ndo wapi?
Malui mtaa wa Kisarawe.
Kisarawe. Kwa hiyo ni mtu hapa Dar es Salaam, si ndio? Una miaka mingapi sasa hivi?
Kusema ukweli miaka yangu siwezi nikaijua.
Lakini umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa 68.
68. Mkubwa kidogo sasa hivi atakuwa na miaka kama 68 sasa hivi 2000 na watapiga waliosoma. Sisi wengine tumeisha darasa la 7. Sawa, hakuna shida. Hapa bibi yangu naishi na nani?
Mi hapa naishi na mwanangu Abasi.
Wa kiume.
Wa kiume.
Ana miaka mingapi?
Huyo nimezaa 2002.
2002. Ambaye mwanao wa kiume analala wapi?
Ana pale kwenye chumba kimoja kapanga.
Yeye amepanga
Hapa hapa hapana ni hapa uwanjani hapa.
uwanjani. Ina maana wewe hapa sasa hivi unakaa wewe hapa, si ndio? Na anafanya kazi gani huyo mwanao?
Yeye anaangua nazi tu kazi yake.
Kazi yake ni nazi. Haya bana bibi. Ilikuwaje? Mbona nimekuta una macho yako ina matatizo ya kutokuona, si ndio? Ilikuwaje ukapata hilo tatizo?
Surua.
Surua kivipi?
Nilikuwepo naumwa surua. Sasa kuumwa surua ni tulikuwa tunaumwa wengi. Lakini sasa mwenzangu kapata jicho moja, mimi ndo nimekosa yote. Wakati nipo mdogo. Wananihadisia. Kwa sababu mimi si nilikuwa sijui.
Hujui. Kwa maana mpaka ukubwa wako unaingia ule usichana wote ulikopo uoni kabisa.
Nilikuwa sioni. Lakini Mungu ananisaidia, nashukuru.
Na watu wako wa karibu haswa ni nani na nani?
Watu wangu wa karibu kama wakija kunipa msaada wananisaidia nakula.
Na ulikuwa unajishughulisha na nini kutokana na hiyo hali yako ya matatizo ya macho?
Mimi nakaa tu, mtu akinitupia kitu nani unga nakula, akinipa mboga basi nachambua mwenyewe, napika mwenyewe.
Ina maana bibi unapika, unafanya kila kitu.
Napika sasa si nimezoea. Napika mwenyewe hivyo. Hapa nilipo nataka nipike futari. Kwa vile nimefunga
Na umefunga. Cha ngapi leo?
cha 9.
We bibi wewe. Umeanza muda eh?
Ilivyoanza Ramadhani na mimi ndo nimeanza.
No, na wewe ukaanza. Ina maana zote umefunga.
Zote nimefunga.
Leo unafuturu nini?
Bwana, kuna miogo hapo isiyoiva, basi ndo naitaka kuichemsha hiyo hiyo.
Isoiva kivipi?
Haiwivi, ukiichemsha haiwivi jikoni.
Na hiyo mihogo umeitoa?
Miogo kama jirani tu katugea.
Kamegea.
Kanigea jirani tu.
Akasema hebu chukua hii usikose sehemu ya kufutulia.
Japo haiwivi lakini ukiweka.
Sasa bibi, wewe huko humu ndani, sawa, unaishi peke yako, sawa?
Ndio.
Nani msaada wako wa kukuletea chakula?
Bwana, mwanangu akienda kuangua nazi, akipata anaenda kuuza, ananunua unga na kula. Akikosa basi nakaa.
Aya, sawa bibi, hebu nielezee maisha unaishi hapa, ni maisha aina gani?
Bwana, maisha ninaishi hapa ovyo ovyo. Kama hivi afadhali nyumba hii japo huyo mdogo wangu kanisaidia, watu wamenipa nene mabati, hela nimenunua mabati kidogo, hata ikinyesha mvua hapa ninapolala hapavuji. Bwana, nashukuru, lakini habari ya kula ndo nahangaika.
Kwa maana hapa una muda gani unaishi hapo kwenye hii nyumba ya mabati?
Ai, na miaka mingi tu toka afe mamangu, mimi naishi humo humo kwa mabati kwa mabati, kwa sababu mamangu alikuwa hana mume. Bwana.
Kwa hiyo hata mama yako pia alikuwa anaishi kwenye hii nyumba ya mabati?
Ilikuwepo kidogo imejengwa udongo kwa udongo, ilivyobomoka tena kaniacha udongo kwa udongo. Ilivyobomoka tena ndo nikaamua watu wanijengee bati kwa bati.
Nyumba ya mabati.
Na bati msaada vile vile wamenisaidia.
Hawakusaidia.
Wamenipa mabati nikatengeneza, wakanitengenezea, basi ndo naishi.
Ndio unaishi hapa. Ni changamoto gani unazipata ukiwa unaishi kwenye hiki chumba?
We, joto haifai, haifai. Kama unavyoona, si unaona joto?
Mwenyewe na sweti, joto nyingi, na mvua ikinyesha haingii ndani.
Joto lingi. Mvua ikinyesha kwa sasa hivi, mwanzo nilikuwepo kweli nilikuwa na nkoga, lakini huyu mdogo wangu aliponifanyia nani, watu waliponifanyia msaada kuniletea mabati, ndio nikawa afadhali. Lakini nilikuwepo bati na mvua nilikuwepo wananinyeshea.
Sasa bibi, mimi najiuliza kama mtu akihitaji kukusaidia, unatamani watu wakusaidie nini hasa?
Mimi natamani wanisaidie yote yote, chakula, nyumba, wanisaidie. Nataka wanisaidie kila kitu.
Kila kitu. Sasa ile wewe kufanya kazi unaweza?
Kazi ya nini?
Biashara unaweza kufanya?
Biashara gani?
Yoyote tu. Ushawahi kufanya biashara yoyote kwenye maisha yako?
Siwezi sifanyi biashara yoyote, siwezi.
Huwezi. Haya, mtazamaji wa DTV, kama unamuona hapa bibi, niko naongea naye hapa. Yaani bibi ana ulemavu wa macho. Kana maana bibi huyu tukianza kumsaidia inabidi tumsaidie tu kila kitu, kwa sababu hatuwezi kumpa biashara akafanya. Hatafanyaje biashara hii ikiwa na macho yake haoni? Ingekuwa ni vizuri kama angekuwa anaona, tungehangaika tumtafutie biashara ambayo tunajua hii itamuendesha kufanya zoezi lolote ambalo anaweza kuendeleza kulifanya. Kwa sasa hivi bibi anachokiomba cha kwanza apate chakula ambacho kinaweza kikamsaidia yeye wakati anafunga, anaweza kufuturu usiku, kwa sababu hapa ameniambia anakula miogo na miogo yenyewe tu amepewa kama jirani, lakini wakati anapewa aliambiwa hii miogo haivi. Kuna maana ndio hiyo anaichemsha anafuturu. Na daku unakula?
Nakulaga daku kwa sababu ule futari tu daku usile.
Daku unakulaga ni hiyo hiyo futari unaibakiza.
Daku muda mwingine ugali, nikipata nani unga basi. Nikipata mchele wakiniambia mchele huo na mimi ndo nafanya daku.
Ndugu zako wanakuja kukuona?
Mimi kusema kweli ndugu zangu wote wameondoka. Bado mie tu.
Kwa ina maana huna ndugu hata mmoja. Kwa maana hapo ulimbakiza ni mtoto wako wa kiume ambaye uliniambia umemzaa mwaka 2000, si ndio? Sasa hivi ana miaka kama 22 hivi, si ndio? Sasa haya bwana, mazingira humu ndani jamani mnayaona ya bibi huyu. Cha kwanza hacha anachokihitaji ni msaada kwetu mkubwa haswa. Cha kwanza tutaangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukamsaidia kumwekea mazingira yake ya kulala yakawa mazuri. Hii double decker, si ndio? Ulipewa na watu
Nilipewa msaada vile vile.
hiki eh?
Msaada vile vile kuna mtu kaondoka alihamiaga hapa karibuni hapa. Kuondoka akawa akanigia kitanda yeye akaondoka.
Ulikuwa unailalaga chini
Nilikuwepo na kitanda hivi tena nikakutikaze.
eh?
Cha kamba.
Cha kamba ndio ulikuwa unalalia. Kwa ina maana akaamua akupe hiki kitanda cha double decker, si ndio? Kwa ina maana ile godoro alikupa nalo au ni godoro lako?
Elinipa na hilo godoro pia.
Kwenye kile kitanda cha kwanza cha tanda cha kamba ulikuwa umeweka nini na nini? Ulikuwa unalaliaje hapo?
Nilikuwa naweka mkeka tu.
Unaweka mkeka na zile kamba unalala. Haya maisha ambayo unapitia hapa sasa hivi anakufundisha nini wewe?
Bwana, nifanyeje? Na mimi ndo kama unavyojua tena. Huwezi ukasema Mungu mbaya wakati wewe Mungu ndo alipokuweka.
Haiko kweli. Wewe una swali?
Kusema kweli sija swali bado.
Ila uwaga una swali. Haya sawa, mtazamaji wa DTV, bibi umemsikia. Bibi una simu?
Sina hata simu ndugu yangu. Hivyo niwe na simu mpaka upigiwe. Aka.
Uwe na simu mpaka upigiwe. Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia bibi huyu. Kikubwa hasa tuendelee kumsupport bibi huyu, anahitaji support kubwa. Hasa tukianza support ya chakula, halafu na vitu vingine pia vinaendelea. Nitakuzungusha mazingira ya bibi uyaone mazingira yake alivyo yote, nitakuzungusha, nitakuonesha muonekano wa nyumba yake jinsi ilivyo, uione kinje na uone pia mazingira ya humu ndani uyaone vizuri jinsi yalivyo. Kwa hiyo utajua mwenyewe, utajua utamsaidia nini. Namba za simu ziko hapo chini. Bibi huyu hana simu. Hana simu.
Mwanangu anaye.
Mwanao anaye wa kiume.
Wa kiume huyo, wa kiume huyo.
Sasa mpaka awepo hapa.
Namba zake anazo huyu dada yake huyo alokuleteni. Sasa kasema namba zake nimezisahau, lakini wapo namba wanazo bado anazo, yupo nje hapo anayo namba yake mtoto.
Haya, hakuna shida. Haya, hakuna shida.
Chankwangu hichi kaniachia mamangu.
Hati unayo?
Hati ninayo.
Ya hiki kiwanja. Sawa, hamna shida.
Hati ninayo vizuri.
Na mipaka yako na
Mipaka yangu naielewa au anaielewa. Ne. Hata yule alokuhadisia vile anaielewa vizuri.
Anaelewa mipaka. Haya bwana. Kwa hiyo jamani, ukiwa na chochote kitu, 1000, 2000, 3000, msupport bibi huyu kwanza aanze kupata masuala ya chakula. Kipata futari yake nzuri, chakula chake ndani kipo. Unapikia nini, mkaa au kuni?
Bwana, nikipata mkaa napikia, nikinunuliwa ule mkaa napikia. Jiko langu la mkaa lile. Nikiwa sina mkaa basi ananitafutia kuni mwanangu napikia.
Unapikia kuni. Basi mimi natamani siku moja, naamini mwezi wa Ramadhani hata ukiisha, nije siku moja nipate pishi lako, nione jinsi gani ambavyo unapika.
Na unataka upishi wa ubwabwa au wa ugali?
Wote tu mimi nitakula, nitalizika, sawa.
Sawa.
Au siku moja nitakuja tutafuturu pamoja, si ndio? Haya, sawa, hamna shida. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia bibi huyu. Cha kwanza anahitaji support yetu. Sehemu anayoishi si mazingira mazuri. Godoro analalia ndo hili hapa ambao unaliona hapa. Shuka ambazo anazilalia bibi yetu ndo hizi. Mtihani mtihani, lakini yote kwa yote tuendelee kusupport watu wote ambao wanaleta hapa kupitia DTV. Kama utafanikisha kwa chochote kitu kile ambacho utaguswa, utamsupport. Namba za simu zinapita hapo chini. Piga simu, niambie Fabi, mimi nataka nimsupport kitu fulani bibi huyu. Au Fabi anachukua hela kamnunulie bibi huyu vitu tu vya kufuturu, kwa sababu bibi anafunga. Mpaka leo naambiwa anayo ya 9, ambayo leo ni siku ya Jumatano, ya tarehe 20. Kwa ina maana mpaka leo bibi anakuambia na siku ya 9 tangia ameanza kufunga. Kwa hiyo inaonyesha ni mtu ambaye anafunga na ana nia kweli ya kufunga. Na unapofunga huwa unanuia nini hasa?
Nanuia mwenyewe nifunge, nisifungulie na wala nisipate nani yoyote.
Nini?
Yaani nanuia nafunga mimi nipate ambayo mtu aniete futari ni futuru na daku nile.
Haya bwana, pia uwe na taratibu ya kuweza kuswali, si ndio? Basi unajitahidi hata unaswali swali kidogo, unamuuliza tu mtu saa ngapi hapo, unaenda unaswali.